Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza na mimi naomba niunge mkono hoja, ingawa ndio naanza kuchangia kwa dakika tatu. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, iko hoja moja tu ambayo imezungumzwa kwa upana sana katika masuala ya bei za umeme Zanzibar. Kwanza nianze kuipongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Muungano kwa jinsi ambavyo wamefanyia kazi jambo hili kwa upana kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, kulikuwa na mambo mawili ya msingi katika jambo hili. Jambo la kwanza ilikuwa ni gharama za kodi ya VAT kwenye mauzo ya umeme kwenda Zanzibar, ambao mwaka jana alizungumza sana jambo hili, na kwa busara kubwa sana ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifuta gharama hiyo ya VAT bilioni 22.9. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kwa kweli nipongeze serikali katika hatua hiyo. Ilikuwa ni jambo ambalo lilichukua hatua muda mrefu, lakini baadaye ilifika mwafaka. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inauzia umeme Zanzibar kwa upande wa Unguja megawati 70 na Pemba megawati 8, na kwa ujumla wake ilifikia takriban bilioni 149. Sasa jambo la msingi hapa ni gharama za kununua umeme. Zanzibar kupitia ZECO na bara kupitia TANESCO wanazo bei walizokubaliana, lakini kwa busara ya serikali hizi mbili ziliona ni jambo lifanyiwe kazi kwa umakini ili wenzetu wa Zanzibar ikibidi wapate unafuu wa gharama hiyo, na ndio jambo linalofanyika. Labda kwa kutoa taarifa tu, Mheshimiwa Spika, kazi inayofanyika kwa sasa ni kama ifuatavyo. Wataalamu walishakutana toka mwezi wa 11 mwaka jana, na makatibu wakuu wakakutana wa serikali zote mbili, ya Zanzibar na ya Muungano, mwezi uliopita, na swala hili sasa linaletwa kwa mawaziri, na jana walikuwa makatibu wakuu walikuwa wanakamilisha taarifa hiyo ili mawaziri wa serikali zote mbili nao wakae, na sisi tumejipanga, ikiwezekana makatibu wakiwa wakimaliza wiki ijayo tutakutana au ya kibili tutakutana ili kushughulikia jambo hili. Ninaloweza kutoa taarifa hapo, Mheshimiwa na Spika, ni kwamba waheshimiwa wabunge na wananchi wa pande zote mbili wanaotumia umeme wawe na imani na serikali, jambo litashughulikiwa kama VAT ilivyofanyiwa kazi. Kwa ni matumaini yetu jambo ya Mheshimiwa Spika litafikia hatima yake si muda mrefu. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Musa Sima ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi najielekeza tu katika kutoa ufafanuzi kwenye hoja aliyoibua Mheshimiwa Kubenea inayoeleza kuwa kuna mkanganyiko au mgongano kati ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katiba ya Zanzibar, na hasa kuhusiana na neno nchi au sifa nchi. Nianze na mambo ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo la kwanza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitambua Katiba ya Zanzibar, na kwa hiyo hizi zinaweza kutafsiriwa pamoja. Panapokutokea mgongano, kuna msingi wa harmonization. Kunapotokea mgongano wowote katika katiba, mojawapo ya msingi inayotumika ni msingi wa harmonization. Lakini pia niseme mwenye mamlaka hasa ya kuizungumzia katiba ya Zanzibar ni mwanasheria mkuu wa Zanzibar, na ndio maana hata linapozuka swala la tafsiri ya kikatiba kwa katiba ya Zanzibar, kesi ile huishia katika Mahakama Kuu ya Zanzibar, haiendi katika mahakama ya rufaa ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuelezea misingi hiyo, sasa nijielekeze moja kwa moja kwenye hicho kinachoitwa ni mgongano. Katiba ya Zanzibar ibara ya kwanza inasema Zanzibar ni nchi, na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya kwanza inasema Tanzania ni nchi moja. Na kwa hiyo hapa changamoto iko kwenye tafsiri ya neno nchi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, neno hili lina changamoto zake kwa sababu tumelitoa katika neno la Kiingereza state. Sasa Unapozungumzia neno state au concept ya state katika sheria za kimataifa, state ziko za aina nyingi na kuna qualifications mbalimbali za states. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia neno state lakini unamaanisha nchi ya aina tofauti. Ndio maana Vatican ni state. Naomba dakika moja kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika. Vatican inaitwa ni state na zingine zinaitwa state, lakini zina qualifications mbalimbali au zina mazingira mbalimbali. Sasa ukienda kwenye katiba yetu au katiba zetu, pamoja na tahadhari niliyoitoa mwanzoni, katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi na inakomea hapo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania ni nchi na ni Jamhuri ya Muungano. Na hata tafsiri ile ya Kiingereza inasema, ninayo hapa tu, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania is one state and is a sovereign united republic. Ndio kusema tofauti kubwa iliyopo kati ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ile sifa ya ujamhuri au sovereignty. Ndio maana katiba ya Zanzibar inasema tu Zanzibar ni nchi, lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema Tanzania ni nchi na ni Jamhuri ya Muungano. Kama ilivyoelezwa kwenye Kiingereza, Tanzania is one state and is a sovereign united republic. Tofauti kubwa kati ya matumizi ya neno nchi kwa Zanzibar ni kwamba si jamhuri, haina sifa ya ujamhuri, na kwenye muungano ina sifa ya jamhuri, na hii ndiyo tofauti kubwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tunakushukuru kwa ufafanuzi huo. Mheshimiwa Musa Sima, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, mtoa hoja atakuwa akijiandaa.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye pia ametuwezesha leo tupo katika mjadala huu mzito. Awali ya yote sasa, la kwanza nimshukuru sana na nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze pia Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu kwa maelekezo yao ambayo wamekuwa wakiyatoa na tumekuwa tukiyafanyia kazi wakati wote. Nianze pia kuishukuru kamati ya Viwanda, Biashara na Mazingira. Kwa kweli imekuwa na maono mapana sana. Nimejaribu kufuatilia namna ilivyokuwa inatoa ushauri. Mambo mawili tu niyataje. Imetuelekeza kwamba kuna haja sasa badala ya kuwa na NEMC tuwe na NEMA, badala ya baraza sasa tuwe na authority. Ili ni jambo la kufanyia kazi. Nishukuru sana kamati. Lakini kamati pia imeona kuna haja ya wale maafisa mazingira walioko kule chini wawe chini ya ofisi ya makamu wa rais. Niwashukuru sana mwenyekiti wa kamati na wajumbe wa kamati hii. Mheshimiwa Naibu Spika, zimetoka hoja mbalimbali, nitagusa chache. Nianze na Mheshimiwa Dr. Swale anataka kuwaaminisha Watanzania kwamba serikali hii haijaweka kipaumbele swala la mazingira. Sio kweli. Nataka tu nilieleze kwa mapana. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mazingira umuhimu wake ulipowekwa kwenye ofisi ya makamu wa rais, huu ndio kipaumbele cha kwanza. Sasa kama imewekwa kwenye ofisi ya makamu wa rais, manake jambo hili limepewa kipaumbele, na sisi ndio focal point. Tunapozungumza mifuko ya mazingira duniani ndani na nje, ofisi ya makamu wa rais ndio inahusika. Kwa hiyo imepewa kipaumbele. Lakini jambo la pili, amezungumzia swala la bajeti, ufinyu wa bajeti na vitu vingine. Sisi wajibu wetu ni kuratibu. Ziko wizara za kisekta, iko wizara ya kilimo, wizara ya maji, mali asili. Hizi zote zinashughulika na mazingira na bajeti zao zipo kwa ajili ya mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, Dr. Amini, Mheshimiwa Ali Saleh na Zainab.
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Ali Saleh na Mheshimiwa Zainab Bakari ni kweli wamezungumza habari ya wakazi walioko pale ofisi ya makazi ya makamu wa rais pale Tunguu Zanzibar.
Kweli wanatakiwa kulipwa fidia, na niwape comfort tu wakazi wa pale kwamba sasa swala hili lilifanyiwa tathmini na liko Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha imeunda kamati. Wakati wowote kamati ile itaenda kuverify ile tathmini ambayo imefanywa, watu wale waweze kulipwa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, amezungumza Mheshimiwa Bonnah Kamoli swala la mto Msimbazi. Nataka pia nimpe comfort. Tuliwakabidhi wenzetu wa TANROADS ili waweze kuangalia gharama halisi na miundombinu iweze kuanza kujengwa kwenye eneo hilo la mto Msimbazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.